Bwana asifiwe. Takushukuru Mungu wakati huu na asubuhi njema, maana kwamba ni nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mwalimu wa kwanza. That was very powerful. Pigeni mtu wa Mungu makofi. Fanya kazi nzuri. Asante. Naitwa Madegwa. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo. Kama bado tumesimama, fungua nami kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Mistari hizo tulisoma na tena tutasoma. Neno la Bwana ni mpya kila siku, 1 hadi 7, lakini nitasisitiza mstari wa 3, hapo ndio neno linatoka. Aliyepata anaweza soma.
Nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala
11.
11.
Yeah, 11.
When the foundations are being destroyed, what can the righteous do?
Wow. Soma kwa Kiswahili, mtu wa Mungu.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we say thank you. We lift your name high because you are King of glory. Let this word bring forth 90, 160 to the glory of your name. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. It is in Jesus' name I believe and pray. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tuketi chini, watu wa Mungu. Yeah. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Guys, have you ever felt like everything you thought you knew, kwamba your beliefs, your security, your sense of purpose has been challenged? Have you ever felt the ground that you're stepping on? Kwamba hapa chini tunakanyaga, kwamba this ground beneath you or beneath your feet gives away, leaving you wondering where to turn to. Walio wanasema bila mbele, bila nyuma. Kianza hata. Today we will explore the timeless question. Tutaangalia kwa kina hili swali ambalo kwamba mwandishi wa kitabu cha Zaburi anauliza aje, if the foundations are destroyed, what can a righteous man do? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe sana. We all want to build future. We all want to build life and future. Kwa kawaida kila mtu anataka atengeneze maisha na hatma iliyo salama, imara na ya kudumu. Bwana asifiwe sana. We desire foundations. Tunatamani sana misingi ambazo ziko na nguvu, ziko na strength. Bwana asifiwe sana. We all desire that. However, the Bible has warned us or is warning us kwamba Biblia inatutahadharisha ya kwamba that even the strongest foundations can be challenged. Ya kwamba hata misingi zile za nguvu za watu wa nguvu kama Abrahamu zinaweza tikiswa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Today we are going to dive into Psalm 11:3. Namaanisha nataka tupige mbizi katika mlango wa 11 kitabu cha Zaburi. Na tuulize swali kwa kina.
Hili swali kwa kina. If the foundations are destroyed, what can the righteous do?
Kama misingi ikitikizika, mwenye haki atafanya nini?
And discover hope
Na kutambua tumaini
for the time that seems uncertain.
na nyakati ambazo zinaonekana kana kwamba haziwezekani.
I said faith.
Na asema imani.
Folks, I said faith.
Marafiki, nasema imani.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is being sure of what we hope for
Imani ni kuwa na hakika kwa yale ambayo tunatumaini
and substance of what we do not see.
na matarajio kwa yale ambayo hatuyaoni.
This powerful question is asked by a psalmist,
Hili swali kubwa linaulizwa na mwimbaji
offering us a window into a time of great uncertainty and fear.
inayoleta dirisha katika nyakati za uovu.
But also a call to trust and faith.
Pia ni mwito katika kutumaini na imani.
So, parts today, allow me,
Marafiki, leo nikubalie,
I talk about faith over fear.
naongelea kuhusu imani inayoshinda uoga,
I said faith over fear.
imani inayozidi uoga.
Let me thank God for the first teacher.
Je, tupigie mwalimu wa kwanza makofi.
Let me thank God for the first teacher,
Nimshukuru Mungu kwa mwalimu wa kwanza
because he worked very well on these verses.
kwa sababu alitembea katika kurasa hizi vizuri.
And I want to take it from there.
Na niwacha nichukulie kutoka hapo.
Guys, this verse
Marafiki, ukurasa huu
is set forth from 1 Samuel.
imetoka kutoka kule kitabu cha Samueli wa kwanza.
I want to thank God for Overseer.
Nishukuru Mungu kwa mtumishi askofu, aliniona mbele akasema hili.
He saw me ahead. He said this, kwamba the scholars are trying to equate this from the time when Saul was chasing David.
Anasema ya kuwa waandishi ama wanatheolojia wanajaribu kuitoa kutokana na nyakati za Sauli.
I want to concur with him
Wacha nikubaliane na yeye,
and talk about 1 Samuel chapter number 23
niongelee kuhusu Samueli wa kwanza mlango wa 23
and chapter number 24.
na mstari wa mlango wa 24.
In chapter number 23,
Katika mlango wa 23
we are seeing David being chased by Saul.
tunaona Daudi anakimbizwa na Sauli.
Saul is looking David
Sauli anamtafuta Daudi
so that he can kill him.
ndiposa akamuue.
Why?
Kwa nini?
David was a righteous man.
Daudi alikuwa mwenye haki.
Listen to verse number 2.
Sikiza mstari wa pili, Zaburi 11 mstari wa pili inasema, maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo.
What does it say? David is on the side of the light.
Daudi ako upande wa mwanga
Saul is the side of the darkness.
na Sauli ako upande wa giza.
In 1 Samuel chapter number 23,
Samueli wa kwanza mlango ni wa 23.
Saul is looking for David.
Sauli anamtafuta Daudi, anataka kumuumiza, lakini hakuwa anatambua hili.
He wants to harm him. Little did he know that place where he's going to hide himself,
Hiyo sehemu ambayo anaenda mafichoni
it is the place where David is.
ni sehemu ambayo Daudi yuko hapo.
So if David wanted to kill him,
Je, Daudi ndio alikuwa anataka kumuua?
if David wanted to kill him, he could have finished him.
Kama Daudi angetaka kumuua, angemmaliza.
But look at this.
Lakini liangalie katika mlango wa 20, Daudi anasema,
In chapter number 24, David says, I'm not supposed to hold or lay a finger on anointed man of God.
na hainipasi kuweka mkono wangu kwenye yule ambaye ametiwa upako na Mungu.
So he lets Saul's life be.
Na akaachilia maisha ya Sauli.
David is a righteous man.
Daudi ni mwenye haki.
David is a righteous man.
Daudi ni mwenye haki.
But now Saul, on the darkest side, he's looking for David to kill him.
Lakini Sauli katika upande wa giza anamtafuta Daudi ili amwangamize.
Verse number 2 says what?
Mlango wa pili, mstari wa pili nasema, mstari wa pili, Zaburi 11 mstari wa pili nasema, maana tazama wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo.
Yes. And for look, the wicked bend their bows.
Angalia, waovu wanaupinda uta wao,
They set their arrows on the string to shoot from the shadows.
wanaweka mishale yao katika upote, kulenga kutoka kwenye giza, kutoka katika maneno mengine, kutoka katika sehemu ya giza.
In other words, to shoot from the darkest side. This is Saul looking for David to kill him.
Huyu ni Sauli anamtafuta Daudi kumuua.
Oh my God.
Mungu wangu,
If the foundations are destroyed,
kama misingi ikiharibika,
what can the righteous do?
mwenye haki atafanya nini?
Praise God.
Bwana Mungu apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saul
Sauli
standing in for the wicked.
anasimama kati ya waovu.
David standing in for the righteous.
Daudi anasimama kwa wenye haki.
But tonight,
Lakini usiku
guys, it is faith over fear.
wa leo marafiki, ni imani inayoshinda uovu.
David stood firm.
Daudi alisimama Daudi alisimama kidete.
David stood firm. David stood firm.
Daudi alisimama kidete.
Guys, I want to say this.
Wapendwa, nataka kusema
When God is silent in your life, it doesn't mean that God has left you.
wakati Mungu amesalia kimya kwenye maisha yako, haimaanishi Mungu amekuacha.
It doesn't mean that God has left you.
Haimaanishi Mungu amekuacha.
It does not mean that during that time, God had left David.
Haimaanishi nyakati hizo Mungu alimwacha Daudi.
God was with David because he was setting a stage for David to reign.
Mungu alikuwa na Daudi kwa sababu ilikuwa haja ya Mungu Daudi aweze kutawala.
And tonight,
Na usiku wa leo nataka tuende na hiyo imani ya kuwa Mungu anaenda kutuokoa na wao watu ambao wanatutafuta kuharibu sisi, kwa sababu sisi wenye haki, kwa sababu tumesimama kwa njia za Mungu, kwa sababu naenda katika njia za Mungu, kwa sababu wako kwenye sehemu ya giza, wanakutafuta ambao tuko kwenye mwanga, ndiposa wakakulenge mishale yao.
I want us to go by that faith that God is going to deliver us. There are those people who are looking to destroy us because we are righteous, because we are standing in the ways of God, because we are going in the ways of God. But because they are on the dark side, they are looking for you who are in the light so that they can shoot you. But today, I want to encourage you that there is God on his throne.
Lakini leo nikutia moyo ya kuwa kuna Mungu kwenye kiti cha enzi anakutazama.
He's looking over you the way he looked over David.
Alipomtazama Daudi, na usiku wa leo enda kwa imani, Mungu ako pamoja nawe.
And tonight, just go by faith. God is with you. I want to show you something.
Nikuonyeshe kitu.
There is this man.
Kuna huyu mtu jina yake anaitwa Abrahamu.
His name is called Abraham. The Bible says he was the father of faith.
Biblia inasema alikuwa baba wa imani, lakini kwenye
But along the way, his foundations were destroyed, were challenged.
njia, katika misingi yake yaliharibiwa, yalikuwa pale pale na changamoto.
He lived for many years without a child, and he was a father of faith.
Aliishi kwa miaka mingi bila mtoto na alikuwa baba wa imani.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Guys, this word fear
Wapendwa, nini neno uoga
has been written in the Bible more than 365 times.
imenukuliwa kwenye Biblia zaidi ya mara 300.
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
That God is telling his children,
Mungu anaambia wanawake, nyumba ya Israeli, kanisa la Mungu, wewe na mimi, sisi ndio kanisa.
the house of Israel, the church of God, the you and me, we are the church. God is telling us more than 365 times
Mungu anatuambia zaidi ya mara 366 katika neno lake ya kuwa tusiogope.
in his word that we should not be afraid. He says in the book of Isaiah, do not be afraid and do not be dismayed
Anasema kwenye kitabu cha Isaya, usiogope na usitiwe katika uoga katika mioyoni mwako.
in your hearts. Just believe in God, because he's going to strengthen you.
Amini Mungu na atakutia nguvu, Anaenda kutia nguvu, anaenda kukusaidia,
He's going to strengthen You. He's going to help you. He's going to hold you by his own right hand side.
anaenda kushika na mkono wake kwa kulia, kwa sababu wewe ni mwenye haki.
Because you are righteous. Tonight, guys, that God is with you.
Usiku wa leo wapendwa, Mungu ako na wewe.
Let's go by faith.
Twende na imani.
He said, do not be fear.
Anasema usiogope, anasema usitiwe hofu.
He said, do not be dismayed. He is our God.
Huyu ndio Mungu wetu.
That God is here.
Mungu huyu ako hapa.
Let's go by faith.
Twende na imani.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is being sure of what we hope for.
Imani ni kuwa na hakika kwa yale ambayo tunayatarajia.
It means we don't have it.
Inamaanisha hatuna, hatuko navyo, lakini tuna matumaini.
We don't have it. But we hope for. I mean this.
Namaanisha hivi, nikiwa ni matarajio, ni mazao ya yale ambayo hatuyaoni, kitu ambacho haukioni, ambacho tunaitumainia, na huyo ndio Mungu wetu.
It is a substance of what we don't see. So, anything you don't see, just we hope for it. And that is our God. We have never seen God by our naked eye, but we have seen him through his great works.
Hatujawahi ona Mungu katika macho yetu, lakini tumemuona kupitia kwa neno lake, kwa sababu tunaishi kwa imani.
Because we live by faith. The Bible says
Biblia inasema
it is by grace.
ni kwa neema tu, ni kwa neema tu.
It is by grace. Hallelujah.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
To answer this question, if the foundations are destroyed, what can a righteous man do?
Kujibu swali hili, kama misingi imeharibika, je, mwenye haki atafanya nini?
Make sure you go read chapter number 23 and 24 of 1 Samuel.
Hakikisha umeenda kusoma Samueli wa kwanza mlango wa 23 na mlango wa 24.
Let us break down this verse.
Tuivunjevunje katika mstari huu,
We see the who, the what, the where, and the when.
tuone ni nani, ni wapi na ni wakati upi,
Who is being spoken about here?
ni nani anaongelewa hapa.
Who is this psalmist?
Je, huyu mwanamuziki ni nani?
It is David, who is under intense pressure.
Ni Daudi. Ni nani mwenye ako chini ya msukumo huu?
It is David who is under the intense pressure and threats
Daudi ndiye ako chini na msukumo huu na madhihaki katika maisha yake.
to his life. What does this say to us?
Hii inasema nini katika kwetu?
It reflects a moment in our lives
Inaashiria miongoni mwa maisha mwetu
of deep vulnerability,
ya kuwa kuna kiundani uwepo ya kuathirika.
ya kuathirika. Katika maisha yetu hali ya kuathirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
That is David.
Huyo ni Daudi.
That is the who.
Huyo ndio ni nani huyo?
Now what is the setting?
Je, ni mpangilio.
Yes. Now this verse says
Huu mstari unasema
it is all about potential societal upheaval.
ni hali ya kijamii ambayo inajitokeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Persecutions and doubts.
Kuna madhihaki, kuna mateso na kuna ile shauku.
Now the wicked are actively trying to undermine the righteous.
Na waovu wako katika mbio kuwafuatilia wenye haki.
Where is this?
Je, hii inatokea wapi?
Where is David?
Je, Daudi yuko wapi?
David is in a place of hiding
Daudi yuko katika sehemu ya maficho ama mahali ambapo kwa kujifikiria.
or vulnerability, possibly facing pressure from those around him.
Katika hali hiyo anakumbana na msukumo ambao wanamzunguka.
He's looking a place to flee.
Anatafuta sehemu ya kukimbilia.
When is this happening?
Je, haya yanatokea wakati upi?
When is this happening?
Yanatokea katika nyakati zipi?
It is during that time.
Ni nyakati,
It is during that time when Saul is looking for David
ni wakati Daudi anamtafuta, Sauli anamtafuta Daudi kumuua.
to kill him. But I want to tell us tonight.
Lakini tujiambie leo, nataka tujiambie leo, kuna tumaini, kuna tumaini kwa mti.
I want to tell us tonight, there is hope. There is hope for a tree. Even if it is cut, it will sprout again.
Hata kama umekatwa utaichipuka tena.
And you are that tree.
Na wewe ndio huo mti.
You are that tree.
Wewe ndio huo mti.
Tonight, just go by faith.
Usiku wa leo enenda kwa imani.
You are that tree.
Wewe ndio huo mti.
You are that righteous man.
Wewe ndio huo mtu wa haki.
You are that righteous man.
Wewe ndio huo mtu wa haki.
That when your foundations are destroyed,
Wakati misingi yako imetikisika na Sauli, je, utafanya nini?
what will you do? I praise God for the first teacher.
Na msifu Mungu kwa sababu ya
He said, stand firm.
alisema simama wima.
I want to encourage you.
Nikutia moyo.
It was Just like this, during this time, when the Israelites were being chased by the Pharaoh army,
Ilikuwa tu kama nyakati hizi wakati Waisraeli walikuwa wanafukuza ama wanafuatwa na Farao, walifika wakati
they reached a time when they looked before them, they saw a Red Sea.
walipoangalia, waliangalia mbele wakaona bahari Shamu nyuma yao Farao amekuja na jeshi lake, hawajui pahali pa kwenda.
Behind them, Pharaoh and his army. They don't know where to go. But look what God is telling them.
Lakini angalia chenye Mungu anasema, simama wima na uone wokovu wa Mungu.
Stand still and see the salvation of God. God is going to fight for you.
Mungu ambaye anaenda kuwapigania.
I brought an encouragement tonight to encourage us that we stand still by faith and see the salvation of God.
Na mimi naleta tumaini leo kuwatia moyo ya kuwa tusimame wima kwa imani na tuone wokovu wa Mungu.
I know we are going through many difficulties.
Najua tunapitia changamoto nyingi kama jinsi Daudi alikuwa anapitia, nami najua tuna Sauli wa leo.
Just like when David was going through. And I know we have Saul of today. Saul is chasing us.
Sauli anatukimbiza, Sauli anatukimbiza
Saul is chasing us. Right, center, everywhere.
katika pande zote, sio katika kifedha, katika karo ya shule, katika kona zote za maisha yetu, hata katika ndoa, hata katika sehemu ya kazi.
Not economy, not school fees, in all corners of our lives. Not marriage, not even the jobs. But tonight, I want to encourage us that stand still by faith.
Lakini usiku wa leo nataka nikutie moyo ya kuwa simama wima kwa imani, utaona wokovu wa Mungu.
We see the salvation of God. Tonight, I mean, let's go by faith.
Usiku wa leo namaanisha wacha twende kwa imani.
Avoid fear.
Achana na uoga, zuilia uoga.
Avoid fear. When we go by fear, without God, and when without God, nothing will happen.
Tunapoenda kwa uoga bila Mungu, na bila Mungu hakuna chenye kitafanyika.
Let us just go by faith.
Twende kwa imani.
It is faith over fear.
Ni imani kuliko uoga.
Fear can move mountains. Faith can move mountains.
Imani inaweza kusukuma milima.
Faith can move mountains.
Imani inaweza kusongesha milima.
But fear will tell you you cannot do it.
Imani na uoga inakuambia kuwa huwezi fanya.
Fear will tell you cannot do it.
Imani, uoga itakuambia kuwa huwezi fanya.
But I came to encourage us tonight that when your foundations are destroyed, stand still, look at the cross where Jesus is.
Lakini nimekuja kutia moyo leo. Wakati misingi yako imetikisika, simama wima. Angalia msalaba. Wakati ambapo Yesu anasema, kaa ndani mwangu, jiunge pamoja na mimi, na mimi nikaa ndani mwako.
He says, dwell in me, abide in me, and I abide in you. As you abide in me, and I abide in you, just pray what you want, and I'll give it to you.
Unapokaa ndani mwangu na mimi nikaa ndani mwako, omba lolote utakalo, nami nitakupa.
Tonight that Jesus is here.
Usiku wa leo huyu Yesu ako hapo, anatusihi, anatuambia, ako kwenye mlango, anabisha.
He is urging us. He is telling us. He is on the door. He is knocking. Whosoever opens, he shall enter.
Yeyote ambaye atafungua ataingia, atakaa pamoja nawe katika meza, na tutie moyo.
He will sit with you on the table. And let us encourage us. He says this.
Anasema hili,
He will arrange a table.
atapanga meza, ataandaa meza machoni pa watesi, machoni pa watesi yao katika waovu, wale ambao wanakutafuta kukushika wewe.
He will arrange a table before your enemies. Before your enemies. These are the wicked. Those who are looking for you to hold you. But tonight, Jesus is with us.
Lakini usiku wa leo Yesu ako pamoja nasi, ako pamoja nasi, ako pamoja kando yako, anakaa ndani mwako.
He is with us. He is inside you. He is dwelling with you. He just say, just believe.
Anasema amini, amini tu, enenda kwa imani, enenda kwa imani.
Just believe. Go by faith. Go by faith. Let me take you back.
Nikurudisha hapo nyuma, nikurejesha hapo nyuma.
Let me take you back. Abraham, a strong man in faith.
Abrahamu mtu mwenye imani kuu, ameambiwa na Mungu, acha taifa lako, aenda katika taifa ambalo hujui, sehemu ambayo hujui, na watu ambao huwatambui, hata namna ambayo hujui, lakini nitakuonyesha kwa imani.
He is told by God, leave your country, go to the country you don't know, to the place you don't know, with the people you don't know, the way you don't know. But I'll show you. By faith, Abraham goes.
Abrahamu anaenda, yeye alienda tu pasipo kujua penye anaenda,
He just moves on, not knowing where he's going, not knowing what he will eat.
pasipo kutambua nini ambacho atakula, lakini anaenda.
But he's just going. That is what we call faith.
Na hiyo ndio tunaita imani, kila ambacho tunatumaini hatuioni, lakini tunaenda, tunaenda, tunaenda kwa imani, kwa imani.
What we hope for, we don't see it, but we are just going, just going, just going. By faith, by faith. The just will live by faith.
Wale ambao wenye Wataishi kwa imani.
The just will live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiku wa leo, usiku wa leo, Bwana yu pamoja nasi.
Usiku wa leo. Amina. Amen.
This night, God is with us.
Mungu ako pamoja nasi.
He says, the just live by faith.
Anasema wenye haki wanaishi kwa imani.
I want to believe it is you and I tonight.
Nataka niamini ni wewe na mimi usiku wa leo.
Just look around you.
Jiangalie, jiangalie tu.
Just look around you. Just look around you.
Wewe jiangalie tu.
Those who are for us are many.
Wale ambao wa miongoni mwetu ni wengi,
Those who are with us are many.
walio na sisi ni wengi.
Don't just look and say we are not many. But I want to encourage us this night that when we go by faith, when we go by faith, we shall be victors.
Usijiangalie ukasema hatuko wengi, lakini nikutie moyo, tunapoenda kwa imani, tunapoenda kwa imani tutakuwa washindi.
And by the way, Jesus says,
Na Yesu anasema, katika dunia hii kuna mateso, kuna mateso.
in this world, there are troubles. There are troubles. He tells the disciples,
Anaambia wanafunzi
be strong.
kuwa wenye udhabiti, kuweni na nguvu, kuweni na imani na mtakuwa washindi.
Be strong. Have faith. You will be victors. Because I have fought and I am a victor.
Na kwa sababu nimepigana na mimi ni mshindi.
That Jesus is in you.
Huyo Yesu ako ndani mwako.
Tonight I want to urge us.
Usiku wa leo nataka niwasihi, tuenende kwa imani, ako pamoja nasi.
Let us just go by faith. He is with us. Because David was in that situation.
Kwa sababu Daudi alikuwa katika hiyo hali,
But David came out victorious.
lakini Daudi alitoka akiwa mshindi.
Until God says,
Hadi Mungu anasema,
God says to David that this is a man after my heart.
Mungu anamwambia Daudi, huyu ni mtu baada ya moyo wangu.
Let us just go by faith.
Twende kwa imani.
Oh my God. Let me speak about Job a little bit.
Niongelee kuhusu Ayubu kidogo.
Job was in the same way.
Ayubu alikuwa katika hiyo hali pia.
His foundations were destroyed.
Misingi yake iliharibiwa.
His foundations were destroyed left, center, and everywhere.
Misingi yake iliharibiwa kila upande.
Until his wife is telling him to rebuke God
Hadi mke wake anamwambia, anamkemea, mkatae, mkane Mungu na ukufe.
and die. But David said in chapter number 19, in chapter number 19,
Lakini Ayubu anasema katika mlango wa 19, mlango wa 19,
my Redeemer lives.
mkombozi wangu anaishi.
Oh, my Redeemer lives.
Na kwa mkombozi wangu anaishi.
I like what Job says.
Napenda kile Ayubu anasema.
He says, my Redeemer lives.
Anasema mkombozi wangu anaishi.
Najua mtetezi wangu, tuimbe wote,
Anaishi.
Anaishi. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Tuimbe tena.
Najua mtetezi wangu
Haleluya.
anaishi, anaishi.
Baba,
Najua mtetezi wangu anaishi,
anaishi.
anaishi.
Najua, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. What does it say, man of God? Job 19:25.
Job 19:25 inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Yes. I know my Redeemer lives.
Najua mtetezi wangu anaishi.
I know my Redeemer lives.
Najua mtetezi wangu anaishi.
I want to encourage us this night.
Nataka tujitie ama kuwatia moyo
Yeah, that Jesus is with us.
Ya kuwa Yesu yuko pamoja nasi.
Jesus is with us.
Yesu yuko pamoja nasi.
He lives in us.
Anaishi ndani mwetu.
All that we are going through, He is with us.
Yote ambayo tunapitia, ako pamoja nasi.
He is seeing what is going on.
Anaona kila ambacho kinaendelea.
He is looking at you.
Anakuangalia na anasema mwanangu, anasema binti wangu, wewe endelea tu, endelea.
And he's saying, my son, he's saying, my daughter, just forge on. Just go on. Because I am with you.
Najua niko na wewe, sababu niko na wewe.
I am with you. This is just a test.
Hii ni jaribio tu, hili ni jaribio tu,
This is just a test. Ni mtihani. This is just a test.
huu ni mtihani tu, ni mtihani na utapita, kwa sababu niko pamoja na wewe.
It is just a test. And you will pass. Because I am with you. Jesus is with us.
Yesu ako pamoja nasi.
Jesus is with us.
Yesu ako pamoja nasi.
I know challenges are many.
Najua changamoto hii, lakini tunapoenenda na imani, hili
But when we go by faith, this question that if the foundations are destroyed,
ya kuwa misingi, ikiwa misingi imetikisika,
what shall a righteous man do?
je, mwenye haki atafanya nini?
The answer is just there beneath.
Jibu liko hapo chini yake katika mstari wa 7 wa 4.
In verse number 4. What does it say?
Mstari wa 4
That
inasema ya kuwa Bwana yu katika hekalu lake.
that one.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Yes.
Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
God is with us.
Mungu yu pamoja nasi.
God is seated on his reign.
Mungu amekaa kwenye utukufu wake.
He's looking at you.
Anakuangalia.
And he says, my daughter, I know you are passing this.
Anasema, mwana binti wangu, najua unapitia hali hii.
I know you are passing through this.
Najua unapitia hali hii.
I know your marriage is at a mess.
Najua ndoa yako iko katika hali sio njema.
I know you don't have a job.
Najua hauna kazi.
I made it like that so that you can depend on me.
Niliifanya kuwa hivi ndiposa ukaweze kunielekeza, kwa sababu uko ndiposa
So that you can depend on me. So that you can depend on me.
ukaweze kunitumainia.
God is saying, yes, it seems that I'm silent in your life.
Mungu anasema ndipo ndiyo inaonekana kana kwamba nimesalia kimya, inaonekana kana kwamba sijibu maombi yako, lakini nilitaka iwe hivyo ndiposa utukufu wangu uonekane.
It seems that I'm not answering your prayer. But I want it like that so that my glory can be seen. Jesus is told, your friend is sick.
Yesu anasema imani yako ni duni,
Your friend is sick.
au rafiki yako ni mgonjwa, samahani, rafiki yako ni mgonjwa.
Your friend is sick. And Jesus continues to preach.
Yesu anaendelea na kuhubiri.
It reaches a time the friend is dying.
Inafika wakati rafiki yake amekufa.
And Jesus is brought the message.
Yesu naye analeta ujumbe.
Is being brought the message.
Yesu ameletea ujumbe
Your friend has died.
ya kuwa rafiki yako amekufa.
At that time when Jesus being told that,
Wakati huo Yesu akiambiwa hayo,
Jesus is going on the other direction to preach.
Yesu anaenda kwenye
To preach.
kuhubiri.
What is the answer?
Jibu ni nini?
The first time when he was told that your friend is sick,
Wakati wa kwanza alipoambiwa kuwa rafiki yako ni mgonjwa, Eunice, wacha niongee kwako,
Eunice, let me talk to you. You are encouraging me with your smile.
unanitia moyo kwa tabasamu lako.
Jesus says that sickness, it is not for the dead.
Yesu anasema ya kuwa ugonjwa huo sio kwa wafu.
He continues to preach.
Anaendelea kuhubiri.
Jesus knows his friend is sick.
Yesu anajua rafiki yake ni mgonjwa, lakini anasema ya kuwa ugonjwa huo sio wa mauti, sio wa mauti.
But he says that illness is not for death. It's not for death. That's why I'm telling you, my friend, Jesus knows, Brian, what you are going through.
Ndiposa nakuambia rafiki, Yesu anajua kila hali ambayo unapitia.
Jesus knows what you are going through.
Yesu anajua hali ambayo unapitia, kwa sababu anasema ya kuwa shida hizo sio kwa wafu.
Because he says that trouble is not for death. What does he say?
Ila anasema nini?
It is for the glory of my Father.
Hiyo ni kwa utukufu wa baba yake.
And when it's told that your friend has died, that time he plans a journey.
Wakati anaambiwa, wakati rafiki yake amekufa, hiyo wakati anapanga safari, anaenda kwa upande mwingine kwenda kuhubiri.
He goes on the other side to go and preach. He knows that the friend has died.
Anajua rafiki yake amekufa, anajua watu wanaomboleza, lakini anapanga yule na anaenda huko magharibi kuendelea kuhubiri wakati watu wanaomboleza rafiki yake.
And he knows the people are mourning. But he plans for a crusade. And he goes to Western to begin preaching. When people are mourning, his friend. And one day goes, the second day goes, the third
Na yeye siku moja anaenda, siku ya pili naenda,
Jesus knows that that problem is not for death.
Yesu anajua ya kuwa hiyo shida sio kwa mauti, haitakuua.
It will not kill you. He knows.
Jua, anajua, anaona.
He sees. He knows.
Anajua.
He plans for a crusade.
Anapanga kwenda kuhubiri huko nje.
The fourth day, he tells the disciples, let us go and see our friend.
Siku ya nne anaambia wanafunzi, twende sasa tumuone rafiki wetu.
And Jesus comes.
Yesu anakuja.
At afar,
Kutoka kwa umbali, Miriamu anamuona, anamkimbilia.
Miriam saws him and runs. Jesus, if you are here,
Anamwambia Yesu, ungelikuwa hapa,
my brother could not have died.
ndugu yangu, kakangu angekufa.
Jesus is wondering in his heart, which kind of people do I walk with?
Yesu anashangaa katika moyo wake, hao watu wenye natembea nao wa namna gani?
These people does not have faith.
Hao watu hawana imani.
These people does not have faith.
Hawana imani.
Even a very little faith like a seed.
Imani ndogo kama mbegu ya haradali hawana.
Oh my God.
Wangu.
And Martha
Martha
does not even seem to know what Jesus is saying.
hata haoni kutambua lile ambalo Yesu anasema.
But Jesus goes there.
Yesu anaenda hapo.
And what happens?
Kinachofanyika ni nini?
Kitheka, what happens?
Kinachofanyika ni gani?
The friend is resurrected.
Rafiki amefufuliwa.
By who?
Na nani?
By Jesus.
Na Yesu.
That that is died in you.
Yule ambaye amekufa ndani mwako.
That thing that has died in you.
Kile kitu ambacho kimekufa ndani mwako.
The job that you think has died in you.
Kazi ambayo unaona kana kwamba imekufa.
The marriage that you think that has died for in you.
Ndoa unaona kana kwamba imekufa.
That job that you think you don't have.
Kazi ambayo unaona kana kwamba
Tonight Jesus is resurrecting it.
usiku wa leo Mungu anaifufua.
Tonight Jesus is reviving it.
Usiku wa leo Mungu anaifanyia uvuvio.
Tonight Jesus is reviving it.
Mungu anaivuvia siku ya leo.
That marriage that you all yearn for, Jesus is yearning for.
Hiyo ndoa ambayo Mungu anaweza kuishughulikia.
Jesus is resurrecting it.
Mungu anaifufua tena katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. If at all you go by faith, Jesus said that illness is not for them.
Kama utaenda tu kwa imani, Yesu anasema ya kuwa ugonjwa huo sio wa mauti, na kwa kweli na rafiki yake akafufuliwa.
And indeed, the friend was resurrected. Tonight, go by faith.
Kwa usiku wa leo enda kwa imani.
Just remember what Jesus said, that that problem will not kill you.
Kumbuka kile ambacho Yesu amesema, ya kuwa hiyo shida haitakuua.
When he's silent in your life, it does not mean he has left you.
Wakati anasalia kimya maisha yako, haimaanishi amekuacha.
He's setting a stage for you to go to another level.
Anaweka kiwango ndiposa ukafika kiwango kingine.
Just trust the process.
Endelea kutumainia viwango.
Brian, continue washing those plates.
Brain,
Or Brian, continue washing those plates.
endelea kuosha hizo sahani.
Jesus is setting a place for you.
Mungu anaweka kiwango kwa sababu yako.
God is setting a stage for you.
Mungu anaweka kiwango kwa sababu yako.
You never know.
Huwezi jua.
You will be the supervisor next time.
Wewe ndio utaangalia kazi hujui.
You never know. You will be the manager of that hotel.
Wewe ndio utakuwa mkuu hapo katika kazi.
I'm encouraging you.
Na kutia moyo.
Just have faith.
Kuwa na imani.
Kitheka, have faith.
Kitheka, kuwa na imani.
When you go through Thika Road, just have faith.
Unapopita hapo, kuwa na imani.
You will have your dream as you come to the church.
Utakuwa na ukija kanisani.
Oh my God.
Mungu wangu.
My sister, have faith.
Dadangu, kuwa na imani.
You need have faith over fear.
Kuwa na imani dadangu. Usishinde uoga.
Tonight I just came to encourage us.
Usiku wa leo nimekuja tu tutiane moyo.
The Bible says, where there are two or three
Biblia inasema walipo wawili ama watatu kwa sababu ama kwa ajili ya jina langu, niko hapo.
in my name, I am there. I am there.
Niko hapo.
I want to encourage you using Joseph.
Nataka nikutie moyo kutumia mtumishi wa Mungu Yusufu.
In a time,
Katika wakati mwingine, katika majira mengine,
in a time, Joseph's life,
maisha ya Yusufu,
his foundations were destroyed, were shaken
misingi yake ilitikisika na kidogo tu.
a little bit. But Joseph stood still.
Lakini Yusufu alisimama wima.
When he was lured to have that thing with the Potiphar's wife, he ran away and said,
Wakati alisukuma, alikimbia na kusema,
I don't want to see.
Against God.
Sitaki kutenda dhambi kinyume cha Mungu.
Tonight, have faith.
Usiku wa leo, kuwa na imani.
It came a time Joseph was thrown in the prison.
Ilikuja wakati Yusufu alitupwa kwenye gereza.
He did not give up.
Yeye hakuchoka.
In the prison, in the prison, in the prison, he got a name.
Katika gereza, katika gereza, katika gereza alipata jina, alipata jina.
He got a name. In the palace, in the palace, the king was preparing for Joseph to come to the palace.
Katika ufalme, kwenye ikulu, mfalme alikuwa anaandaa Yusufu kuja kwenye ikulu.
I want to encourage us tonight.
Nataka tutiane moyo katika gereza ambao uko ndani,
In that prison that you are in, the king is preparing for you.
mfalme anajiandaa kwa sababu yako.
Just have faith.
Kuwa na imani.
Utapanda limousine.
Amina.
Utaingia palace.
Yes.
Have faith.
Kuwa na imani.
Tonight, this word was for us.
Usiku wa leo neno hili lilikuwa kwa ajili yetu, kwako na mimi,
For you, for me. That we should have faith over fear.
tukuwe na imani ishindayo uoga.
Just look what David is saying.
Angalia ambayo Daudi anasema.
Verse 1, verse 1, verse 1 is very powerful.
Mstari wa kwanza una nguvu ama uzito sana.
Verse 1 is very powerful.
Mstari wa kwanza una uzito sana. Inasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu.
Listen to that.
Sikiza hii.
This is a man with faith.
Huyu ni mtu mwenye imani.
After being discouraged,
Wakati ameshushwa moyo,
when he was in that ditch with those guys, his army,
wakati alikuwa katika ile maficho mashimo na jeshi lake,
where Saul had come to decamp himself,
wakati hapo mahali Sauli alikuja pia kujificha, Daudi alikuwa hapo.
David was there. Do you know what his men told him?
Je, unajua kila ambacho
His men told him like this:
wanaume wake walimwambia hivi kila
"This is the time you have been looking for.
hii ni wakati ambao tulikuwa tunautaka.
God has brought your enemy to your hands.
Mungu ameleta adui yako katika mikono yako.
It is time to kill him.
Ni wakati wako kumuua, ni wakati wa kummaliza,
It is time to finish him. It is time to do away with him."
ni wakati wa kumwondoa.
But David said, "Hey, listen guys, I can't lay a hand on the anointed man of God."
Lakini Daudi anasema, wewe sikiza wapendwa, siwezi weka mkono wangu kwa yule mpako wa mafuta na Mungu.
These are the people who are telling David.
Hawa ni watu ambao walikuwa wanaambia Daudi,
And that's why David is answering in verse 1.
na ndiposa Daudi anawajibu kwenye mstari wa kwanza, na anasema vyema,
And he's saying very well, "In the Lord." He says, "In the Lord,
anasema Bwana,
in the Lord I take refuge.
katika Bwana nakimbilia.
How then can you say to me,
Mbona mnaiambia
'Flee to your mountain like a bird'?"
kimbia kama ndege mlimani kwenu?
How can you tell a righteous man like that?
Unaweza ambiaje mwenye haki na katika namna hiyo?
Guys, let us have faith.
Wapendwa, wacha tuwe na imani.
When you are being discouraged,
Wakati umeshushwa moyo,
just sing the song and say,
imba wimbo ambao unasema,
"I know my God liveth.
najua Mungu ambaye anaishi,
I know my God liveth."
najua Mungu wangu anaishi.
Oh my God. And tell that person,
Huyo mtu
Jesus is the fourth man in the fire.
ya kuwa Yesu ndiye mtu wa nne kwenye moto.
So in this fire that I'm passing through,
Na katika moto ambao ninapitia,
in this fire that I'm passing through, in this fire, the furnace of fire that I'm in,
katika huu moto ambao ninapitia, katika hili jahala la moto ambao ninapitia, katika hii shida ambayo ninapitia,
in this problem that I'm passing through, fourth man is in it.
mtu wa nne ako ndani.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu, anaitwa Mfalme wa Wafalme, yeye ndiyo mshauri mwema,
He's called King of Kings, Counselor, a wise counselor, Eternal Father,
yeye ndiyo Baba wa milele
Alpha and Omega.
na ndiyo mwanzo tena mwisho.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
So in that problem you're passing through,
Katika shida ambayo unapitia, Yesu ako pamoja nawe.
Jesus is with you. Jesus is with you.
Yesu ako pamoja na wewe.
Those three guys in the furnace of fire, those three guys, they said this to King.
Hao watu watatu katika jahala la moto, hao watu watatu walisema hili, walimwambia mfalme hili.
You listen to this.
Sikiza hii dadangu, walimwambia
They said, "Even if God does not help us,
hata kama Mungu hatatusaidia,
even if God will not save us,
Hata kama Mungu hatatuokoa,
we will not bow down to that God.
hatutainamia ile miungu.
Even if God will not save us,
Hata kama Mungu hatatuokoa,
this is the man that God is looking for.
huyu ndio mtu ambaye Mungu anamtafuta,
The man who worships him in truth and in faith.
mtu ambaye anamwabudu katika kweli, katika roho na kweli,
The man who worships in truth and spirit.
mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Who here can say that?
Nani hapa anaweza sema hiyo?
That even if my boss will not give me the salary,
Hata kama mwajiri wangu hatanipa mshahara,
I will not bow down to his God.
sitainamia miungu yake.
Or we will just say, ah, God, you know, you know.
Nasema tu Mungu unajua tu, Mungu unaelewa, Mungu unaelewa.
Compromise.
Ile kuanza kuleta maneno, tuwe na imani usiku wa leo na katika Mungu huyu, katika Mungu huyu.
Tonight, let us just have faith in this God. In this God. He is very sweet.
Yeye ni mtamu, yuko pamoja nasi.
He is with us. Let us stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu zetu.
Oh, anafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
Sing with me. Anatoa faraja ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kutoa.
Oh, anafanya faraja ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Listen to this, folks.
Sikiza hiyo wapendwa, isikize wapendwa.
Listen to this, folks. There are things in your life you cannot do by your own.
Kuna mambo katika maisha yako huwezi fanya kwa namna yako.
He says in the book of Jeremiah, "Call unto me, and I
Anasema kwenye kitabu cha Yeremia, niiteni